Taifa, japo kuna wachezaji ambao baadhi wanacheza soka la nje, lakini bado tuna uhaba wa wachezaji wengi sana kutoka nje. Sasa swali langu linaenda moja kwa moja kuuliza ni kwamba kitu gani ambacho vijana wa Tanzania wanahisi kutoka nje? Kuzungumzia kwamba kuna baadhi ya watu wanasema kwamba vijana wengi wa Tanzania ni wavivu ama ni wazembe. Sasa nataka nifahamu kwa upana, kwa kuwa ni mchambuzi wa soka lakini pia ni mchezaji ambaye ushawahi kucheza mpira. Kuna kitu gani ambacho kiko nyuma ya pazia ya wachezaji ambao inasemekana kwamba wachezaji wengi sana ni wavivu kwenda kucheza nje? Ili kwako kuna hapo
Kwanza mimi nadhani dhana ya kwamba wachezaji wavivu sioni, isipokuwa lazima tukubali soko letu ni dogo sana, dogo kwa maana tunao wafanyabiashara wachache ambao wanaweza kuchukua bidhaa kupeleka nje. Kwa hiyo ni sawa na wewe nyie mnavyolima mashamba yenu kule labda Musoma huko mnalima labda nyanya. Sasa nyanya zile zinahitaji watu waje wazichukue, lakini anatokea mtu ambaye anaweza kuchukua lori moja tu, anachukua wale ambao wanaweza. Kwa hiyo nadhani watu wengi bado hawajajikita kwenye biashara za wachezaji, lakini pia wale ambao wanazifanya wanazifanya kwa njia ambayo sio sahihi, kwa sababu nao hawana connection za kutosha huko ambako wanataka kuwapeleka. Kwa hiyo kubwa kinachokwamisha vijana wengi hapa ni soko, wale watafutaji wa soko hawapo, kwa sababu ukiangalia vijana wengi ambao wamekuwa wakipelekwa nje, wengi walikuwa wachezaji. Kwa hiyo kwa maana hiyo vijana wapo, isipokuwa ule uchukuaji ndio sio kweli kama ambavyo vijana wenzetu. Mfano magharibi, ni bidhaa ambayo inaondoka kila wakati, sio haimtegemei mtu mmoja. Yaani unaweza kuta kuna grupu la watu hata 1,000 kazi yao ni kutafuta hivi vipaji na kupeleka huko nje. Huku kwetu kinachokwamisha vijana ni wale watu ambao wana viwango vya wachezaji wachache.
Juzi kati Ndemla aliposti katika mtandao wake wa Instagram akilalamika na kusema kwamba si kwamba vijana wa Tanzania hawapendi kwenda kucheza soka nje, lakini unakuta kijana huyo wa Kitanzania unakuta kama mtu kama wewe Ndemla, kama wewe AMRI Kiemba, tukiwa mfano, una watu kama 10 hivi nyuma au watu 10 wote wanategemea katika mshahara huo ambao unapata, ndio maana inapelekea mpaka kutokuwepo kwa wachezaji wengi sana kutoka nje. Sasa wewe kwako hiyo unachukulia?
Kwanza unapomzungumzia kijana kwenye mpira lazima unajua unamzungumzia mtu aina gani, kwa sababu kwa mfano kwa soko la Ulaya vijana chini ya miaka 20 wao wanaamini wanaweza wakatumia miaka yao miwili mitatu kujishape na kufanya biashara. Unajua wao hawachukui mtu kwa ajili ya kwenda kucheza, wanamchukua mtu akacheze wapate kile alichokuwa nacho, lakini pia baada ya hapo wafanye biashara. Kwa hiyo ukisema unataka kumchukua mtu ana miaka 20, kwa mfano mimi nilikuwa na miaka 28, labda nipo ndani hapa napokea mshahara milioni 3, alafu ukaniambia niende sehemu nikaanze maisha wakati tayari kuna ile timu ambayo nilikuwa naihudumia kazi. Kwa watu wanaotaka kuwekeza kwenye biashara hizo, wawekeze kwenye vijana ambao bado hawajaanza kubeba ule mzigo wa familia, bado wanajitafuta. Mfano kama kijana anaweza kukaa kwenye timu ya under 20 miaka 3 anapokea 150,000, hawezi kushindwa kwenda Ulaya kukaa na kuenda kupambana. Lakini mtu ambaye anapokea milioni 6 leo, umwambie bwana nakupeleka Ubelgiji ukakae, lakini kwa msimu mzima au ukajitafute, utakuwa tu kuna posho ndogo ndogo, hawezi kukuelewa kwa sababu umeshazoea hapa usajili milioni 80 huyo, nani ile mshahara wake anapatania milioni 6 milioni 8. Sasa kumpeleka wewe ni kazi. Kwa hiyo watu waache kuhangaika na wale watu ambao tayari wana maisha, labda waletee dili ambazo zinaendana na maisha yao. Mfano leo unamwambia Mayele, unamchukua unampeleka, si sio Mtanzania, mwambie na wewe unampeleka Belgium akafanye mazoezi na timu miezi 6 hii, hakuna kinachoingia, hakuna nini, wakati kuna timu zinamletea labda mshahara wa milioni 80 kwa mwezi, hawezi kwenda. Yaani lazima tuwe na ule uhalisia kuliko kulaumu sana vijana wa nchi. Watu wengi inapokuja suala la kumzungumzia mchezaji, wao huwa wanajitoa, hebu vaa vile viatu, sema wewe ndio wewe, yaani wewe ndio wewe. Sasa mtu anakuletea hizo dili, unaweza ukaenda au unabaki. Ukiwa kwenye nani ya kuvaa, unawezekana ukawa na uwanja mpana zaidi wa kulizungumza kuliko kusema vijana wetu ni waoga wa maisha. Kuna siku alijibu, lakini alijibu kwa hasira kwamba kwenda nje sio kwa mchezaji yoyote ambaye anafanya kile anachokifanya huko nje pia kinafanyika. Ni wangapi umeona Hamna. Kwa hiyo sasa, wakati unamnyoshea mwenzio kidole, angalia kile unachokifanya nje, hamna kipo, hawahitajiki, wanahitajika, mbona uende?
Kwa hiyo kitu kingine, wakati mwingine ni watu wanashindwa kuvaa ule uhalisia. Ndio maana nilikuwa nasema pale wakati nazungumza kwenye uchambuzi kuna exposure na experience. Kama una hivi vitu viwili utakuwa unafanya tu vitu vya ujanja ujanja. Na mimi nimejibu na maana.
Yes, tumezungumza muda mrefu na nadhani pia pale umekaa kwa muda mrefu, natamani tukuache uende, lakini mimi napenda sana kushauri watu, mzee wa ushauri. By the way. Kwanza mimi nataka wewe tushauri sisi ambao tuna ndoto za kuwa wedha wachambuzi ama wa hivyo au uandishi wa habari ambao tunaosoma general, lakini pia upite ama uguse na kwa wakongwe wachezaji ambao wedha wanacheza sasa hivi ama wamecheza zamani. Tumeona watu baada ya kumaliza hizi career tunakuwa na maisha fulani meusi meusi hivi magumu. Hebu tuambie, tunataka tuwe kama AMRI Kiemba, tunamaliza uandishi wa habari ama tunamaliza kucheza mpira, lakini bado tuwe tunasikika, tunatazama, lakini pia hata maisha yetu yawe sio tena mbaya sana. Ushauri tuna.
Kwanza kikubwa ni muomba Mwenyezi Mungu akujalie uweze kumaliza vizuri, lakini pia na wewe mwenyewe kuweza kujipanga unamalizaje, kwa sababu unaweza ukajipanga lakini mitihani ikaingia ukashindwa tena kusurvive. Kikubwa kuanguka ni jambo la kawaida, ila kuchagua kubaki pale umekaa au umelala, hilo ni liko kwenye uwezo wako. Yaani Mwenyezi Mungu anaweza kukupa mtihani wa kawaida. Mfano leo unaniona mimi hapa, si kwamba mimi na maisha mazuri sana, hapana, isipokuwa mimi siku zote mimi wanaamini kwamba mimi mpaka nife ndio kila kitu kinashindikana, lakini kama niko hai siwezi, na mimi unyonge kwenye maisha huwa sipendi. Kwa sababu sipendi unyonge, wakati mwingine naweza kuishi maisha ambayo wewe ukahisi kama na maisha mazuri, lakini sina, ni kwa sababu tu nataka nilinde ile status yangu ambayo ipo. Na watu wengi wamekuwa ni waoga sana wa kujaribu vitu vipya. Mfano kama mimi wakati natoka kucheza, watu wengi walikuwa wanauliza kwa nini unaacha mpira mapema wakati bado unaweza kupata milioni 2, milioni 3 za usajili, kitu ambacho inawezekana kuna wengi wanaogopa kutoka kwa sababu hiyo. Lakini mimi niliamua kutoka kwa sababu kwanza nilikuwa nahisi hamna kipi ambacho nachoweza kuendelea kukifanya zaidi ya kuja kuleta ujanja ujanja tu kwenye mchezo. Kwa hiyo nikaona bora nitoke, niende kuzoea mapema hali ya mtaani. Kwa sababu kwa nini kwa sisi wachezaji ni ngumu? Sisi wachezaji unakula mpira, unalala mpira, unaamka mpira, yani kila kitu ni mpira. Hakuna kingine unachokijua mtaani. Kwa hiyo unaogopa, ni kama vile kwenye maji, kila ukiweka mguu maji ya baridi unaendelea kucheza. Lakini cha kuambia ni kwamba amini kwamba wewe una upande mwingine ambao bado hujaamua kuutumia. Hakuna mwanadamu ambaye yani anaweza kufanya kitu hicho hicho kimoja, isipokuwa umewekeza nguvu kwa hicho unachokifanya, na siku ambayo utaamua kufanya kitu kingine cha upande wa pili, utagundua kumbe huku labda inawezekana nilikuwa napoteza wakati.
Sawa, sisi tunashukuru kwa muda wako, lakini sisi ni watu wa online na wanafunzi pia katika fani ya habari. Umetoa namba pale. Kwa hiyo please tunaomba wakati ambapo tunataka tunaomba utusaidie kwa sababu ni kuna kitu hapo, tuna vitu professional lakini tunavijadili katika unprofessional kwa sababu tunawakosa professional. Asante kwa muda wako.
Karibu.